3% mtu anaweza kusema si katatu tu, lakini ukija kuangalia bajeti ya nchi au bajeti za dunia jinsi zilivyo, 3% hutaki 3% itoke, ni hela kubwa pia, na inaathiri kwa kiasi kikubwa sana uchumi. 93% ajali hizo hutokea katika nchi za kipato cha chini na cha kati ikiwemo Tanzania. Kwa uone kule ambako wenzetu wameshafikia dunia ya kwanza, wao ajali kwanza ikitokea inakuwa ni gumzo. Yaani inakuwaje imetokea hiyo ajali? Lakini kwetu sisi ambao tuko kwenye uchumi wa kati sasa, tuliotoka kwenye uchumi wa tatu, tulikuwa nchi zetu za kimaskini na ambao sasa hivi tuko katika uchumi wa kati kidogo, naambiwa niongeze sauti. Okay. Kidogo imekuwa ni changa moto hizi ajali. Mpaka sasa hivi tunaona kama vile tumeanza kuzizoea zoea, ambacho si kitu kizuri. Inabidi tujitahidi sana kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anachukua hatua kuhakikisha kwamba tunadhibiti. Na hizi hatua tunaweza tukazichukua, ni kitu tu cha kawaida. Umepanda bodaboda, bodaboda anaendesha kwa kasi, bodaboda hajakupa helmet, unamwambia bwana nipe helmet, bwana we ongeza speed, mimi si ndo nimekuchukua bwana, ehe, twende kwa spidi nzuri. Madaladala au mabasi yanaendesha kwa kasi na usalama wa barabarani wameweka namba zao kwenye magari mengi sana yanayotoa huduma za usafiri. Tutoe taarifa ili kuweza kudhibiti. Maanake sisi tusipotoa taarifa hizi ajali zitazidi. Na tukisema tu, kwa sababu hapo mwanzo nilikuwa naongelea kwenye taifa, ikija nyumbani ndio inauma zaidi sasa. Ikawa ndugu yako wa karibu, ikawa mamako, ikawa babako, ikawa rafiki yako, pale itakapokujia wewe kwa karibu ndio yale maumivu yanapokuja. Sasa hatutaki tupate maumivu ya namna hiyo. Kwa hiyo tujitahidi sana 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 kuhakikisha kwamba sisi tunakuwa mabalozi kama ambavyo kauli mbiu ya mwaka huu inavyotuelekeza kwamba kumbuka, saidia, chukua hatua. Katika kuadhimisha siku hii ya leo, TAWLA kwa kushirikiana na taasisi zingine, tuko hapa TLS wapo, TAMWA, TMF, RSA, SHIVYAWATA na wadau mbalimbali. Kama sijakutaja utanisamehe. Unajua ukiwa hapa pia wakati mwingine kuna tendency ya kusahau. Sisi tumekuwa tunajaribu kushawishi maboresho ya sheria za usalama barabarani. Tumeona ni vema tuchukue hii siku ya leo kwa kuwasha mishumaa kama ishara ya kuwakumbuka wahanga wa ajali za barabarani. Tumekuwa tukifanya hii sasa, huu ni mwaka wetu wa tatu, tumekuwa tunaendelea kuifanya na tunatamani kwamba tutakuwa tunaifanya kwa sababu kwa kweli masuala ya usalama barabarani inabidi kweli kweli tuyape uzito unaostahili. Na tukiwa na siku za kumbukizi kama hizi, pengine zitatusaidia kukumbushana, zitatusaidia pia kukumbushana. Kupitia maadhimisho haya tunapenda kutoa wito kwa serikali kuboresha sheria za usalama ya mwaka wa 1973 ambayo kimsingi ina mapungufu kadhaa wa kadhaa ambayo yasipozingatiwa huweza kusababisha ajali au kuleta madhara makubwa pale ajali inapotokea. Kwa mfano, sheria yetu zimeendelea kuruhusu kiwango kikubwa cha ulevi kwenye mfumo wa mwili wa dereva. Haikuweka ulazima kwa abiria wa kiti cha nyuma kufunga mikanda na vile vile iko kimya katika matumizi ya vifaa vya kielektronia kwa madereva akiwa anaendesha chombo cha moto. Na tumeona mara nyingi ajali nyingi zinapotokea, kwa mfano, utakuta dereva yeye amesurvive, lakini abiria hasa wa siti za nyuma kwa sababu hajafunga mikanda, yani inamtupa nje, inafanya nini. Kwa hiyo nyingi kuna umuhimu sheria zetu zielekeze kwa misingi hiyo. Japo najua askari wa usalama barabarani wamekuwa wakikazia na kusema kwamba, lakini hawana ile nguvu kwa sababu sheria haijasema. Sasa hivi tuna simu za mikononi, kila mtu sasa hivi anatembea na simu ya mkononi. Tunapotumia simu za mkononi tunajisahauligi sana sana sana. Mtu anakupigia simu, unaendesha gari, unapokea, unaanza kuongea. Wakati mwingine unaweza huyo mtu anayekupigia anakuletea habari mbaya. Inapotokea namna hiyo, mazingira namna hiyo inakuwaje? Kwa hiyo kwa kweli tujitahidi sana na tunaiomba serikali yetu tukufu itusaidie katika kuhakikisha hasa ili bunge la 12 Itusaidie sana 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 katika kuhakikisha kwamba tunapata hayo maboresho ya hiyo sheria. Vile vile sheria ya sasa ya usalama barabarani haijaweka ulazima wa matumizi ya vizuizi vya watoto, zile seat car, wawapo ndani ya gari. Sasa hii wengi wakati tumekuwa tukiongelea hii sheria ya usalama barabarani na maboresho, wengi wamekuwa wanasema unajua hivi viti ni mambo ya kizungu sana, mambo ya nini. Lakini zamani nchi zetu magari yalikuwa pia ni luxury, si ndio? Lakini siku hizi magari sio luxury kivile, ni luxury sawa, lakini watu wengi wanaendesha magari. Sasa kama mtu anaweza akanunua gari, utashindwa kweli kununua kiti ili kumlinda mtoto wako? Yaani mtoto wako, yani gari lina thamani sana kuliko mtoto. Kwa kweli kwenye hilo tunaomba sana tujitahidi, lakini baada ya hapo sasa tunaweza tukaendelea kufanya mazungumzo ili hivyo viti viweze kuwa na gharama ya nafuu, Mtanzania kawaida akaweze kuviweza kuvinunua. Lakini eneo lingine ni kuvaa kofia ngumu kwa abiria wanaotumia chombo cha moto cha magurudumu mawili au matatu, bajaji na bodaboda. Pamoja na hayo pia sheria ya sasa imeshindwa kuweka masharti ya mwendo kasi kulingana na maeneo yaliyopo katika sheria ya usalama barabarani. Vile vile tunapenda kutoa wito kwa wananchi kuzingatia matumizi sahihi ya barabara zikiwemo alama za barabarani pamoja na kuzingatia sheria na sera zilizopo ili kuepuka ajali ambazo madhara yake ni makubwa. Niwakumbushe tu ndugu zangu kwamba ni mimi na wewe ndio ambao tunaweza, hasa sisi tunaotumia au tunaoendesha vyombo vya moto, tunaoweza kuzuia ajali barabarani pale tu tutakapokuwa tumeamua kufuata sheria, lakini pia kuwa makini pale tu tunapokuwa tunatumia vyombo vya usalama barabarani.
Ni kwamba utasaidia ukiwa umepanda kwenye bodaboda kumdhibiti yule dereva anayeendesha, kumwambia sina haraka ya kwenda kufa, hebu tafadhali tuende taratibu kwa mwendo unaokubalika. Na vile vile ukiwa kwenye sio tu bodaboda au kwenye gari lingine, ni wajibu wako wewe kama raia sio tu kuokoa maisha yako, lakini kuokoa maisha ya abiria wenzako. Na hii kama alivyosema mkurugenzi, hasa kwenye yale mabasi ya kwenda mikoani kuna kuwa na namba zimewekwa pale za polisi. Kwa wale ambao mna magari yenu, aliyosema mkurugenzi hapa hampandi yale, ni kwamba namba yetu unaweza kupiga ni 0682 887722. Ukiwa popote kwenye basi, ukipiga simu ukieleza niko kwenye basi kadhaa, niko sehemu kadhaa, basi hapo hapo kituo kinachofuata polisi wa usalama barabarani atakuja kuchukua hatua. Kwa hiyo hili ni jukumu letu wote. Namba hiyo nitairudia ni 0682 887722. Ukipiga simu hiyo wakati wote, usiku na mchana, kuna kuwa na maofisa wa trafiki wanafanya pale. Kwa hiyo ile sehemu ya mwisho ya kauli mbiu ya chukua hatua, hiyo ndio hatua unaweza ukaichukua, kwa sababu tukiwaachia polisi peke yao haitowezekana, ni sisi wote. Na kwamba kuhusu sheria, sisi katika Baraza la Usalama Barabarani tuliliona hili kwa muda mrefu sana. Kwa hakika hiyo sheria iko njiani na imefika hatua kubwa, na ni matumaini yetu sana labda ikipita ile baraza bunge la mwezi Februari atakapoanza, nadhani itakayokuja itapita, kwa sababu tumeishughulika kwa muda mrefu sana, na yote haya yaliyosemwa na mkurugenzi mtendaji ya kuweka viti vya watoto, ya kuweka kukataza watu wasizungumze kwenye simu wakati wanaendesha, kwa kudhibiti miendo kasi na kulazimisha kuvaa kofia ngumu kwa bodaboda, kuweka viti vya nyuma wa abiria wanaokaa kule ni lazima wewe ufunge mikanda. Zote haya tumeyaweka. Na kitu kingine ambacho tulikiweka ni kwamba mpaka hivi sasa faini zimekuwa ni ndogo sana, na inakuwa watu wanafanya mambo kama vile kwa makusudi, kwa sababu 30,000 kwa wengine, kwa sisi wengine kidogo tabu, lakini kwa wengine ni chenji ndogo tu, anatoa mara moja na afu anakuwa anaendelea. Kwa hiyo tumetizama nalo hilo jambo vile vile, na pia tumetaka katika baraza tunaongoza mafunzo katika shule mbalimbali za kuwafanya vijana wetu walioko mashuleni wawe na uamko kuhusu ajali za barabarani na jinsi gani kama wao raia wanaweza wakachukua hatua. Na ndio mtaona kuna baadhi ya shule, sio hapa Dar es Salaam tu, nchi nzima kwa hakika, kuna kuwa na wale vijana wadogo wanaitwa Junior Patrol. Watoto wenzao wakitoka shule wanachukua vibendera na kusimamisha magari yasimame ili kwamba vijana wale wenzao wapite. Kwa hiyo kwa muktasar, baraza ndio tunafanya hizo kazi zetu katika jitihada ya kupunguza ajali barabarani. Lakini napenda kwa kumalizia kwa kurudia kwamba jukumu hili sio la traffic peke yao au la baraza peke yao, ni la sisi wote, wewe na mimi. Asanteni sana.